Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi wa Bwana.
Amen. Amina.
Naendeleaje na huduma?
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana ambaye unatufuatilia katika online.
Amen.
Kwa majina yangu mimi naitwa Evanda Andrew Mwasisiani, ni mtumishi wa Bwana. Leo tunakuletea mada kwamba je, unamtumikieje Mungu katika karama aliyokuitia? Mtumishi wa Bwana,
Amen.
sije tukawa tunaongea tu hapa watu wengine wakufahamu jina, ndugu yangu. Je, unaitwa nani ndugu yangu? Ndio.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mtumishi Naja Zakaria Mwakyoma.
Amen.
Mimi ni mtumishi ambaye namtumikia Mungu kwa njia ya walimu, injilisti na ushauri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Usisahau kutaja na namba yako ili watu kwa ajili ya ushauri.
Amen. Pia namba yangu ya simu ambayo unaweza ukanipata muda wote wa saa wote ni 06 86 238 233.
Amen.
06 86 238 233. Mungu wa Bwana atubariki sote. Amen. Karibu sana.
Amen. Kama nilivyojitambulisha kwamba naitwa Evanda Andrew Mwasisiani, ni mtumishi wa Bwana. Mimi utanipata katika mitandao mbalimbali kwa jina la Evanda Andrew. Namba zangu ni 0617 955 321, 0617 955 321. Nitafute WhatsApp ya kawaida, sawa, utanipata kwa ajili ya ushauri mbalimbali katika wokovu. Amen. Mada ambayo tunayo siku ya leo ni mada, je, unamtumikieje Mungu katika karama aliyekuitia? Karama ni nyingi za Mungu. Leo tutaenda kujadili kwa ajili ya karama ya uimbaji na karama mbalimbali zingine ambazo tutaingia ndipo. Swala la uimbaji, sio kila sifa ambayo naisikia ni sifa ya Mungu, hapana. Maana Yesu alisemaje? Alisema kwamba watalitaja jina langu bure tu. Usilitaje jina la Mungu wako bure. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana.
Amen. Amen.
Kama tunaambiwa kwamba tusilitaje jina lake Mungu bure, je, katika sifa unamtaja Mungu wa kweli au miungu mingine? Watu wengi tunaitwa na Mungu, ni kweli tunaitwa na Mungu ndani yetu, ila kile kitu ambacho tunakiwakilisha kwa watu, Mungu anakuwa hayupo nyuma yetu. Ndipo tunakuja kujifunza kwamba inatakiwa kila wakati tumwazimishe Mungu. Hizi nyakati ni za hatari, nyakati ni za hatari kabisa. Tukisoma katika Mathayo Mtakatifu sura ya 3 pale mstari wa 2, semeje? Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndipo tunawaambia watu kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen. Amen.
Hata kwenye kuhubiri, ukihubiri pasipo Yesu ndani yako ni kazi bure, ni kazi bure kabisa. Basi sifa ni namna gani inatakiwa Mungu msifie? Sifa sio kwamba usifu tu katika kuimba, hapana. Sifa ni namna Mungu anaposifiwa ndani ya kilindi cha moyo wako, ndani ya moyo wako. Pale unapomsifia Mungu ndani ya moyo wako, ndipo Mungu anapokaa, anaketi palipokuwa safi, palipokuwa patakatifu, ndipo Mungu anaketi katika hizo sifa.
Amen.
Kumwabudu, tunamwabudu Mungu katika namna gani? Mungu tunaweza kumwabudu katika sadaka. Mungu tunaweza kumwabudu katika kuhubiri. Mungu tunaweza kumwabudu katika kuimba.
Kumbe kumwabudu Mungu sio kwamba mpaka uimbe, hapana. Kumwabudu Mungu tutamwabudu katika namna mbalimbali, hata katika sadaka unaweza kumwabudu Mungu na kumsujudia Mungu. Ndipo tunakuja kuangalia Mungu aliwaita watu wengi wamwimbie na wampigie vinanda na vitu vingi wamtumikie kwake. Alivyowaita hao watu kwamba watumike mbele zake, semeje, nitafutie watu wanaojua kupiga vinanda na kuimba vizuri. Aliwataka yeye mwenyewe, na wewe alikuita na wewe ukaitika kweli. Je, ulivyoitika ndani yako uliyaacha yale ya nyuma au unaendeleza yale yale, au mbele ukakengeuka ukamwacha Mungu aliyekuita? Kuna watu wengi wataitwa wamsifu Bwana, ila Mungu mbele atawakataa. Sio kwamba alikuwa hajakuita, alikuita, ila mbele atakukataa. Kwa sababu gani? Mungu ndani katika sifa zako hayupo, katika kuabudu kwako hayupo, katika kuhubiri kwako hayupo Mungu, katika unabii wako Mungu hayupo, katika utumishi wako Mungu hayupo. Ndipo tunapoona kwamba je, unamtumikieje Mungu namna gani katika utumishi aliyokuitia? Wengi wanamtumikia Mungu katika namna za kwao, wameacha njia ya Bwana, wamezifuata njia za kwao. Mtumishi wa Bwana, watumishi wengi wameacha njia za Bwana, wamezifuata njia za kwao, Na hizo njia za kwao zinawapotosha na watu wengine, na wao watu wameaminishwa kwamba hao watu ni watumishi wa kweli.
Njia za kwao wenyewe.
Utamjueje mtu kama mtumishi ni wa kweli au mtumishi ni wa uongo? Moyo wako ndani yako lazima Roho Mtakatifu aseme na wewe
kwamba mahali pale ni sahihi, huyo mtu ni sahihi kwako, Amen.
mahali pale ni sahihi, huyo ni mtu sahihi. Sasa kama mtu sio sahihi kwako, je, watu wanapokuambia pale sio sahihi kwako, na wewe wapotoshwa na lile neno na kulifuata hilo neno, ndipo watu wengi watawafuata hao watu, watawafuata manabii wengi wa uongo na kuwafuata mitume wengi wa uongo kwa sababu ya ile njia ambao wamezifuata. Je, katika utume wako, katika unabii wako, je, unamtumikia Mungu wa kweli au wa uongo? Watu wengi Yesu amevunjwa katika mahubiri yao. Yesu amevunjwa katika mahubiri yao, bali wazifuata njia zao na kutumika katika miungu mingine, kwa sababu Yesu kama tumuoni katika utumishi wako, hapana, hapana kabisa, mtumishi wa Bwana. Kama Yesu ndani yako hayupo, sio mtumishi, kwa sababu umtaji yeye aliyekuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umtaji mtu aliyekuokoa ambaye ni Yesu Kristo, je, wamtumikia mtu gani? Wamtumikia Mungu gani? Aliyekuokoa ni Yesu Kristo. Wewe umtaji Yesu Kristo aliyekuokoa. Je, walitaja jina namna gani? Hilo jina ni la nani? Katika uimbaji wako Yesu Kristo atawali. Katika kuabudu kwako Mungu hayupo. Je, unaabudu namna gani? Wanaoabudu yawafaa wale wanyofu wa moyo, waliopondeka kwake Yesu Kristo, wakijitoa kwake Yesu Kristo, ndio wanaomwabudu kwa kweli.
wa mioyo,
Watamwabudu kwa sadaka, watamwabudu kwa kuimba. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana ambao mnanifuatilia. Kwa kama unaimba, tafakari kwamba nyuma yako kuna kitu gani. Je, hizo nyimbo ambazo unaziimba watu wanapokea?
Kile kitu, shuhuda zile ndani yako. Kuna Yesu anampokea Yesu, anakuwepo nyuma yako, kuna kitu anapokea watu. Usiimbe kwa ajili ya furaha ya kwako, imba kwa ajili ya furaha ya Mungu, ndipo furaha ya kwako itapokuja. Usiimbe kwa ajili ya furaha ya kwako. Mtumishi wa Bwana, watu wengi waimbaji wanaimba kwa ajili ya kuwafurahisha watu, Sio kumfurahisha Mungu.
na sio kumfurahisha Mungu.
Ndio ambacho kipo saizi. Imba kwa ajili ya kumfurahisha Mungu, sio kuwafurahisha watu. Akifurahi Mungu, ndipo watu nao watapokea hicho kitu. Anayestahili kusifiwa ni Mungu peke yake tu, hakuna mwingine anayestahili kusifiwa. Kwa jua kwamba unapoimba sifa uwafurahishi watu, unamfurahisha Mungu tu. Unapoabudu uabudu kwa ajili ya watu na mwabudu Mungu. Unapohubiri unahubiri kwa ajili ya neno la Yesu Kristo ili liwakomboe watu, sio kuwafurahisha watu na kuwafariji watu. Hapana, tunahubiri kwa ajili ya kuwaokoa watu waliopotea ili tuwatoe huko waingie katika Yesu Kristo. Hatuwahubirii watu kwa sababu watu wanataka tuwafurahishe na kuwafariji. Hapana, kuna maneno ya faraja na kuna neno ambalo linahitajika kwa watu ili watu wakombolewe. Utahubirieje pasipo kupelekwa? Kama hujapelekwa na Mungu usihubiri.
Amen.
Kwa sababu Mungu hajakupeleka. Msikie kwanza Mungu aliyekupeleka, aliyekuita kwamba anataka utumike katika namna gani. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana. Kwa watu wengi wanaingia katika hilo tatizo kwa sababu wanashindwa kujua namna gani watembee katika Mungu. Wanashindwa kutembea katika njia ambazo Mungu anataka watembee, ndipo watembea katika njia za kwao. Watu wengi wakiitwa katika uimbaji wayafuata matakwa ya kwao, wayaacha, waziacha sheria za nani? Za Bwana. Ndipo Mungu anapungua ndani yao wenyewe.